Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ani wakati tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutokea 254 nchini Kenya. Nadhani dada ameenda Nigeria, amekaa kule kwa muda kwelikweli, na inaonekana kuna project kubwa inakuja. Kuna project kubwa inakuja kutoka kwa mwanadada na mrembo Tanasha Donna Oketch. Ameweza kuposti picha zake safi hapa, ameandika Kifaransa. Jamani, hapa unajua sisi wengine Kifaransa kilipita kushoto, na huyu dada anatupigaga hapo mwingi, anaongea Kifaransa, anaongea Kijerumani, anaongea Kiingereza, anaongea Kiswahili, anaongea Kijaluo. Kwa hiyo mwanamke huyo bana anaweza kupoteza. Sometimes kuna caption moja aliandika, ilikuwa ni juzi, ilikuwa ni, sorry sio juzi, kwa tarehe 12 mwezi wa mwezi tarehe 12 mwezi wa 5 mwezi uliopita aliandika Kijaluo, alisema kwamba idhinande azie amabelo ablochuade aheli agichunya te. Kijaluo hicho jamani aliandika, lakini pia huwa anaandika Kiingereza lakini pia na Kifaransa. This time tena ameandika Kifaransa, lakini ni picha ambazo zinaonyesha kabisa alikuwa location kwa ajili ya kushuti video. Kwa tutegemee kitu chochote muda wowote kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch. At any time tunaweza tukapata kitu kipya kwa sababu sidhani kama hizi nguo zilikuwa ni za mtoko. Mara nyingi nguo za hivi huwa ni za mavideo video. Ameweza kuposti video by the way kwenye page yake ya Instagram na picha. Hem tuangalie kwanza hapo, afu tuone pia watu wanasema nini. Nikimwona mwanadada Nandy ameweza kujitokeza ambaye ni rafiki yake kabisa na huyu mwanadada Tanasha Donna Oketch. Kama tukuangalia video, Tanasha Donna Oketch akawa ameandika maneno yake unevarei princess, princess. Lakini Nandy akamwambia kwamba cutie, wewe ni moto kweli kweli. Nandy akasema kwamba Nandy akajibiwa na Tanasha Donna Oketch kwa kuambia kwamba anakupenda. Ayra Starr, msanii mtoto wa kike kutokea Nigeria akaja sema kwamba ate Tanasha Donna Oketch akasema kwamba Messi superstar. Unaonekana siku hizi kidogo Tanasha Donna Oketch ameshaanza kutengeneza hadi connection na mastaa wakubwa wa huko Nigeria. Ayra Starr anasema kwamba anamuita kwamba ate, anasema kwamba Messi superstar. Lakini anasema kwamba that's so beautiful, I love it. Nimependa sana. Anasema kwamba do one music with Tanasha Ayra Starr. Tunakuomba Ayra Starr, tunaomba ufanye kazi moja na Tanasha Donna Oketch. Wanasema kwamba can someone wish me happy birthday? Tanasha Donna Oketch akaja akamtakia happy birthday to you. Wanasema kwamba mke ya Diamond, mke ya Diamond. Wanasema kwamba wewe ndo mke ya Diamond. Wanasema kwamba I wish it could be, natamani sana ingekuwa hivyo. Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch nilikuwa nawapenda sana. I wish wangekuwa wote mpaka leo, ila basi tu ndo hivyo mambo yalishindikana. Wasema have respect please and stop it, kwamba acha kuwa na heshima kidogo na uache ujinga kumwambia Tanasha Donna Oketch ni mwanamke wa Diamond Platnumz. Wasema huko huko mshaharibu, huku sasa mnataka kurudi kwetu kufanya nini? Wasema kwamba Abichami akaja kumwambia kwamba I love you Tanasha Donna. Wasema kwamba princess. Wasema kwamba baby we love you so much, love it. Wasema kwamba looking so beautiful Tanasha. Tanasha you're looking so beautiful, so great. Wasema kwamba oh my god Tanasha you look so stunning. I'm so obsessed with this look. Nimezimika kweli kweli, nimechanganyikiwa na muonekano wako huu. Wasema hii vesti ni ya meni umevaa, hii vesti ulovaa ni ya kiume. Tanasha Donna Oketch, chombo ya boss nyie. Mama NJ, tumekumiss kweli kweli. Wasema kwamba Mama NJ umeamua hauta tubeless na nyimbo kabisa. Anyway, we love you so much Tanasha, favorite girl Tanasha Donna. Wasema kwamba Berkam Ejidu Asire Mama NJ. Kifaransa hiki jamani, watu ambao hamjui Kifaransa mtatusamee, sisi tunaelewa. Wasema kwamba jamani, anasemaje huyu? Huyu mrembo hanaga hata mwanaume. Diamond huwa anawaloga. Wakishaachana naye basi hupati mwanaume mwingine tena wa kueleweka kwa sababu haeleweki. Kiukweli wewe acha tu, anyway, you deserve to be African princess. Nakupenda sana Mama Chibu, Mama Chibu D Chibudenga. Tunakupenda sana. Lini unakuja Tanzania tena kutusalimia? Lini unarudi Tanzania kutusalimia tena? Unasema kwamba kama unahitaji, unasema kwamba Donna kama Donna, lakini ni Donna Chibudi. Unasema kwamba I wish mpaka leo hii ungekuwa na Diamond, nadhani ungekuwa umeshaongeza mtoto mwingine.
Diamond ndio hivyo, yani yuko lazi hata kutolee mahali, lakini kukoa inakuwa ni kipengele. Wasema such beautiful some men doesn't know what they want. Kwa kweli kuna baadhi ya wanaume hawajui nini ambacho wanakitaka, kwa sababu mwanamke kama huyu unamwacha. Unataka mwanamke gani? Kwa mfano mwanamke kama huyu unamwacha, alafu unajishaua kabisa na kuona hafai. Wakati wengine tuko hapa, wengine tunawaza tutapata wapi mwanamke mzuri kama Tanasha Donna Oketch, na kumpata tumeshindwa, alafu wewe unampata unamwacha. Kweli watu hamko serious kabisa. Wanasema kwamba I love you Tanasha Donna, karibu sana. Okay. Wanasema kwamba jamani nakupenda bure, Miss Kenya, simple girl. Wanasema kwamba our Kenyan girl, Snow White. Wanasema kwamba du, I say wewe mwanamke, I did something blue today. Na nimependa hicho kivesti chako cha juu, uko vizuri, lakini Tanasha wangu. Sema nimependa sana jinsi ulivyo humble. Tanasha yuko poa sana, hanaga mambo mengi, hanaga maneno mengi. Unajua hata ile familia ya Mama Dangote wanapendaga mtu akishatoka kwao hawataki kuona akiwa anaanza kuzungumzia kwa mabaya. Na Tanasha Donna Oketch kiukweli aliwawini kiasi kwamba hata Diamond akisema amrudie mwanamke anaweza kumchukua, kwa sababu ni mtu ambaye inaonekana kabisa Tanasha Donna Oketch hatakagi tena kuanza kukuza maneno, mara hii imeenda kule, mara hii imerudi, mara Diamond alikuwa hivi. Yeye toka ameachana na Diamond hajawahi kukaa akaanza kumzungumzia kwa mabaya yote, hata kama mabaya yapo. Mwanzoni alikuwa anajaribu kuandika andika vitu kama hivyo, lakini akaona haina maana yoyote, kwa sababu huyu ni mwanaume ambaye nimezaa naye, ataendelea kubaki hivyo na haina haja kuendelea kuwa na mchafua na muandika hivi mara kile, inakuwa wala sio shikaji wala haipendezi. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch nahisi anaishi kwenye njia hizo, na ni njia pekee ya kushinda baadhi ya vitu ambavyo havina umuhimu. Unaanza kugombezana na watu, kuchukizana na watu kisa tu eti mlitengana, inakuwa sio shikaji. Wasa kwamba jamani, Tanasha wangu peke yangu, I really love you my queen. Wasa kwamba jamani, Tanasha siku hizi ameshakuwa mpore, mstaarabu, wala haonekani kabisa kwenye mambo ya mitandao kujionyesha na show za kijinga. Ameshawachia walimkeno wa mitandao. Kweli huyu mtoto si wa Afrika, amechanganya huyu jamani. Bwana, mimi sio mwongeaji sana kwa mtaka option stop nalo, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel ya 2GETHER Online, basi nakuomba sana kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe button kama kengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa kisha kabisa kutani on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates na taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja akibrace. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info zaidi. Ciao.